Niache bwana.
Nini shida tena? Unajisikia vibaya? Ni nini?
Hii chupi ni ya nani?
Chupi? Chupi si wewe si ndio mwanamke humu ndani? Hii si ni chupi yako?
Tim. Acha kucheza na akili yangu, sawa? Hii chupi nimetoa kwenye suruali yako uliyovaa jana usiku. Hii chupi.
Ya chupi kwenye suruali yangu uliyovaa jana usiku. Yaani kiaje yani? Au kamzi. Yaani vipi? Chupi kwenye suruali yangu mimi nilivaa. Hivi wewe nifanyeje? Mke wangu. Ni nini? Hebu acha utani basi. Hebu acha basi kunitania bana.
Sina utani kwenye hili. Sina utani kabisa kwenye hili na sina utani na wewe. Kwa hiyo katika wale watu ulioalika jana na mwanamke wako alikuwepo, si ndio?
Mwanamke wangu? Mke wangu mimi sina heshima mbovu kiasi hicho.
Na ukaona haitoshi, ukaona uchiti humu humu nyumbani kwetu, si ndio Tim? Kweli?
Unaongelea nini? Mimi huyo? Na ule bibi uliokuwa nao mbele ya wageni wako walioalika wetu, ulioalika waje kwa ajili ya shughuli yako. Nifanye ujinga huo?
Ukaamua unifanyie sherehe kubwa, ualike na mwanamke wako ili aje anicheke mimi. Si ndio Tim? Kweli? Na ndio maana ukaona hata umuhimu wa Suzi kuwepo.
Jamani, mbona hivyo mke wangu? Hebu ngoja. Shida nini? Mbona vitu vinachanganya hivi? Ni nini sasa mke wangu?
Niache mimi.
Nielezee vizuri.
Nilidhani wewe ni ngao yangu, uliniahidi kwa sauti tamu, lakini kivuli chako hakikuja. Usiku wa giza nilianguka peke yangu. Urafiki wa maneno, lakini si wa moyo. Tabasamu lako kisu chenye upendo mbovu. Best friend, best friend, jina tu hakuna cha kweli, ni moshi na giza. Best friend, best friend, unavunja moyo kwa machozi yangu.
Kaka, kuna wakati usipokuwa na imani unaweza ukahisi Mungu hayupo upande wako. Kama ninayopitia mimi kwa sasa, yaani ni moto juu ya moto ndugu yangu.
Mtoto wangu anahitaji mapenzi yote.
Nini tena kingine
Nilipokuwa namtoa mtoto kwenye gari, nilisahau kanga yake. Sasa wife kaiona, ikaanzisha vita mpya kabisa.
Mabega yangu yamebeba kila mzigo, wewe unacheka
Sema tuachane na maana wewe mke wako ambie kumalizaga. Tunafanyaje kuhusu
Samba, yaani mimi akili ndio imevurugika kabisa, sijui hata naanzia wapi na malizia wapi.
Kaka? Sasa kama wewe ukiwa uelewi, mimi itakuwaje?
Samba, unajua wewe ni rafiki yangu eh? Na sitegemei kama utaniacha peke yangu kwenye hili. Sitaki kupambana peke yangu hii vita mzee.
No, sio kama nakuacha, ila wote tunatakiwa tukubaliane na hili. Mimi sijawahi kulea mtoto kaka, tunaanzia wapi?
Best friend, best friend, jina tu hakuna.
Huyu ni mteja na request. Sasa sijui naendaje kazini na huyu mtoto.
Best friend, unavunja moyo.
Sikia kaka, wewe sasa hivi nenda kazunguke na huyu mtoto kwenye gari, halafu jioni nipigie tujue tunafanyaje.
Basi sawa kaka, mimi nikimaliza kazi nitakucheki. Usiache kupokea simu zangu mzee.
Kaka, hebu acha hizo. Mimi naanzaje kupokea simu zako wakati wewe ni
Sasa basi tutasomana baadaye.
Sawa.
Huyo ndo rafiki mnafiki, best friend. Unamuombea mema, anakuombea mabaya. Huyo ndo rafiki mnafiki, best friend. Unapanda maua, yeye anapanda Unamwita ndugu, kumbe ni jini, anakutabasamia akichora fitina. Unampa chakula, anakupakulia sumu, anakupigia makofi, kumbe anakucheka. Heri adui wa wazi kuliko yeye mnafiki huvaa ngozi ya kondoo. Heri nitembee peke yangu mitaani kuliko kushikana mkono na mnafiki. Huyo ndo rafiki mnafiki, best friend. Unamuombea mema, anakuombea mabaya. Huyo ndo rafiki.
Unaweza kuniacha?
Hiyo sio lugha ambayo
Hebu niache bwana Tim, nini?
My God. Imekuwaje hivi? Mbona siku imeshakuwa ngumu hivi? Mimi nikukosea wewe kweli? Yaani chupi chupi. Jamani, hata niweke chupi mfukoni mwangu nije hapa nyumbani kweli? Hapana, mimi mwenyewe sielewi hii imeanzaje na kwa nini ilitokee. Hepi mke wangu, hapana, usipandishe hasira yako, usiumize moyo wako ukaanza kulia bila sababu yoyote. Hapana. Mimi imekuwa ni strange, seriously.
Hivi Tim, wewe unanichukuliaje mimi? Umezoea kunifanya mtoto mdogo, si ndio?
Oh.
Si ndio? Umezoea kila unachofanya mimi nakaa tu na kusikiliza, naishi kwenye unayoyataka wewe, si ndio? Nisikilize sasa. Acha niamini ninachokiamini. Mimi najua nini naamini.
I'm down bended knee. Serious kweli. Sijafanya hilo kosa. Siwezi. Haya, mfano. Umenitendea nini mimi kibaya mpaka nifanye hivi? Tuseme labda tukiita malipizo. Kwa nini nikulipizie bila makosa yote unanitendea? Hapana, tusiende huko. Tujadili kama familia, mke na mume. Mke wangu, hebu geuka vizuri, alafu mtazame usoni. Mtazame usoni kwa macho yako, macho yetu yakutane. Alafu fikiria, alafu macho yaseme kuwa mimi nimetenda hii dhambi. Nimetendaje hii dhambi kwako? Very serious, very true. Mke wangu, hapana. Hebu piga moyo konde.
Hey, sitaki, sitaki.
Piga moyo konde.
Niache bwana. Unajua ulichokifanya.
Happy. Nini chanzo? Kwa nini hivi? Shida nini? Inawezekana mimi sio mtu mwema kwenye huu ulimwengu, sijitendei wema wala siwatendei wenzangu wema, lakini kweli ndio nije na chupi tena nyumbani kwangu. Ah, hii si sawa, hii si sawa. Ah, hapana. Ah, hili linazungumzika, tulizungumze tujue.
Unavunja moyo kwa machozi yangu, ulijenga heshima. Kila ahadi yako ni mwiba moyoni, kila ombi langu linakufa kimya kimya. Best friend, best friend, jina tu, hakuna cha kweli, ni moshi na giza. Best friend, best friend, unavunja moyo kwa machozi yangu, ulijenga heshima.
Hello. Hello Suzy.
Hello besti.
Zamida.
Salama, sijui za huko.
Huku hata sio salama rafiki yangu, sio salama kabisa.
Nini kimetokea tena?
Ni story ndefu rafiki yangu, ila nitakuja kwako tuongee.
Ah. Okay, sawa, hamna shida.
Kesho nitakuja basi.
Sawa.
Ukimpa siri zako anazipaza, ukimpa msaada.
Au mpango wangu umeanza kutiki. Yes, itakuwa hivyo. Hamna kingine hapa. Yes, itakuwa umeshaanza kutiki.
Nilidhani wewe ni ngao yangu, uliniahidi kwa sauti tamu, lakini kivuli chako hakikuja. Usiku wa giza nilianguka peke yangu. Urafiki wa maneno, lakini si wa moyo. Tabasamu lako kisu chenye upendo mbovu. Best friend, best friend, jina tu, hakuna cha kweli, ni moshi na giza. Best friend, best friend, unavunja moyo kwa machozi yangu, ulijenga heshima.
Kwa kaka, unafanya kazi siku nzima na mtoto?
Amenizoea sana kiasi kwamba nikimwacha analia.
Na pole sana. Sasa nakaa nyumba hii hapa, na siku nyingine nikupigia simu njoo hapa.
Haina shida tajiri.
Sawa.
Sawa.
Basi nikutakie kazi njema.
Asante sana. Asante sana. Sijui nitamwachia nani. Sijui nitaishije hivi.
Best friend, best friend, jina tu, hakuna cha kweli, ni moshi na giza. Best friend, best friend, unavunja moyo kwa machozi yangu, ulijenga heshima. Kila ahadi yako ni mwiba moyoni, kila ombi langu linakufa kimya kimya. Best friend, best friend, jina tu, hakuna cha kweli.
Hebu ngoja kwanza. Nini hichi sasa? Kwa nini hivyo lakini?
Siwezi kulala na msaliti.
Mimi sio msaliti. Happy. Jisikie hicho unachokisema. Nawezaje kukusaliti? Ati chupi inatugombanisha, inatutoa kwenye reli kama hivi. Watu ambao tulikuwa na furaha katika siku zote hizi. Mimi sihusiki nayo wala sijafanya chochote kuhusu hicho kitu au hiyo chupi au na mwanamke labda alinipa niweke au nimtunzie au tulifanya cheating. Sijachiti, siwezi kukuchiti. No, nielewe mke wangu.
Basi sijisikii tu kukuona. Naomba niache nikalale.
Umeenda mbali huko, usikii kuniona. Tumefanya jambo kuwa kubwa, jambo hili la kawaida dogo ambalo tungeweza kuliongea zamani. Mimi na wewe kinatokea kitu, tunazungumza, tuna solve vitu vinaisha. Leo vipi nakuaje hivi? How comes?
Hebu niache. Sijisikii kulala na wewe. Kwa nini unalazimisha? Sitaki. Niache.
Basi ngoja, basi ngoja. Usiku huu hautaki tulale pamoja mimi na wewe kitandani, si ndio? Basi kama ni hivyo, kwa shingo upande nasema sawa. Sitaki kukuuzi zaidi. Lakini mimi sijazoea wewe ulale nje ya chumba chako. Sasa basi wacha mimi nikalale tu popote, mimi mwanaume, asubuhi itafika tu. Alafu tuweke sawa hili jambo.
Nipishe mimi nilale.
Haya. Umeridhika lakini mimi nitoke chumbani.
Sawa.
Umeridhika?
Mm.
Vinaumiza, lakini hii ni kesi ya kusingizia. Kama unaifanya drama unichekeche ujue nakupendaje, ila mimi nakupenda. Sitagombana wewe. Wewe ndio mke wangu kufuna kusika. Umeridhika mke wangu?
Mpisha nilale, sijisikii kukuona.
Haya.
Ndugu yangu, naomba leo ulale na huyu mtoto kwa sababu imeshakuwa usiku na siwezi kwenda naye kwa waifu.
Kaka, mimi nitakaje na huyu mtoto? Ingawa unajua fika maisha yangu mimi sio utulivu hata kidogo. Nawezaje kukaa na mtoto mimi kaka? Lakini sikia, mimi nitakusaidia kulala na mtoto ila usiku wa leo tu. Ila ifikapo kesho asubuhi, mimi na wewe na huyu mtoto twende serikali za mitaa. Serikali za mtaa watajua nini cha kufanya ili mtoto apate suluhisho.
Ndugu yangu, katika kitu ambacho siwezi kukifanya ni hicho, kwa sababu kama nitaenda serikali za mitaa nitaulizwa mimi naishi na nani, na nikisema naishi na mwanamke watataka mimi nikaishi na huyu mtoto, na kama unavyomjua shemeji yako, hii itasababisha migogoro kaka, haiwezekani.
Hivi unamwogopa mke wako kaka? Amekupa nini? Eh? Yaani mpaka unashindwa kumwambia hili swala. Amekupa nini mpaka unamwogopa hivi?
Ndugu yangu, nisikilize bwana. Mimi naomba ulale na huyu mtoto leo. Kesho mimi nitajua nini la kufanya. Lakini hilo swala lako la kumpeleka mtoto serikalini, haki ya Mungu si rafiki. Si rafiki kabisa kaka.
Sawa. Ila kumbuka hili sio suluhisho. Mimi natoa msaada wa usiku huu mmoja tu kakaangu, mmoja. Baada ya hapo jua nini cha kufanya.
Ah, ndugu yangu, hicho ulichokifanya pia ni msaada mkubwa sana. Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana sana. Nitakuja kesho mama.
Basi poa.
Haina noma kaka.
Kwenye maisha yako ukicheka naye kumbe anakuonga. Ana sura ya malaika, moyo wa simba. Ukimpa siri zako anazipaza,